Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na suala la usajili wa mshambuliaji wa kimataifa anayecheza katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Huu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Ifahamike Walter Bwalya ni moja ya majina ambayo yalishawahi kutajwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa nchi ya Kongo. Basi ifahamike Walter Bwalya kwa sasa anahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa na umri wa miaka 26. Basi tunaona alizaliwa tarehe 5 mwezi Mei mwaka 1995 na anapendelea kuvaa jezi namba 26 na anacheza nafasi ya striker, bila kusahau aweza kucheza kama winga mshambuliaji. Walter Bwalya ni mchezaji ambaye aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly mnamo tarehe 1 Januari 2021, yani mwaka huu, akitokea katika klabu ya El Gouna ya kule nchini Misri, ambapo El Gouna alijiunga nao tarehe 23 mwezi Julai 2019 na aliweza kudumu kwa miaka miwili kisha akajiunga na Al Ahly, lakini alijiunga na El Gouna akitokea Nkana ya nchini Zambia. Ifahamike Walter Bwalya kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara kwa sababu mabosi wake klabu ya soka ya Al Ahly wameshindwa kumridhika na kiwango ambacho ameweza kukionyesha mchezaji huyu katika klabu hiyo tokea alipojiunga. Na ukiangalia mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Al Ahly wanamlaumu kocha Pitso Mosimane kwa kumsajili striker huyu ambaye kwa takwimu za namba ndani ya kikosi cha Al Ahly zinaonyesha hafanyi vizuri. Huenda Walter Bwalya kutokana na uwezo ambao anao umemfanya kuaminika ndani ya kikosi cha Al Ahly, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo ina pressure kubwa ya mashabiki nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kukuta mchezaji Walter Bwalya alikosa kujiamini, lakini mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Akiwa uwanjani tunaona anaweza kukufunga kwa kutumia vichwa, anasifika kwa kuruka vichwa sana, bila kusahau ni mchezaji ambaye ana nguvu na kiukweli ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Simba wanachukua maamuzi ya kumsajili mchezaji huyu kurithi nafasi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa ambaye alisajiliwa lakini hakuweza kubahatika kucheza mchezo wowote katika timu ya soka ya Simba. Na Simba tayari wameshatuma wawakilishi kuongea na mchezaji huyu ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Al Ahly na atakuwa mchezaji huru na Simba watamvuta. Vile vile kuna taarifa zinasema kwamba huenda Kagere akaondoka Simba mwishoni mwa msimu huu kwa kile ambacho kinadaiwa na wakala wake kwa kukosa namba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukimwangalia kocha Didier Gomes Da Rosa anamwamini sana mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye anaona anafiti katika kikosi chake cha kwanza, na sasa wanaletewa mchezaji mwingine mshambuliaji huyu anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Na ifahamike dili la Walter Bwalya linakuja sambamba na Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo vilabu vingi vya hapa barani Afrika wachezaji wao wameweza kuvutiwa kucheza soka la Simba. Na ukiangalia maisha ya wachezaji wanaoishi Simba ni mazuri sana, na ukiangalia wanakula bata. Kwa hiyo wachezaji wengi wa nchini Tanzania na barani Afrika wanavutiwa kucheza katika klabu ya soka ya Simba. Lakini takwimu za Walter Bwalya katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu zinaonyesha kwamba mchezaji huyu ameweza kucheza michezo 6, na katika michezo 6 ambayo ameweza kucheza Walter Bwalya amebahatika kuanza michezo mitatu na ameweza kushinda goli moja na kutoa asisti ya goli moja, anaweza kusaidia mchezaji mwenzake kushinda kwa pasi moja ya bao. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye tunaamini akikutana na viungo wa Simba kama Clatous Chota Chama, Larry Bwalya, Luis Jose Miquissone, basi atafanya vizuri na atakuwa miongoni mwa mastreka tishio sana, kwa sababu Walter Bwalya ni mchezaji ambaye analijua goli sana, anajua kufunga, ndio maana katika timu ya taifa ya Kongo basi anapata nafasi ya kucheza sana. Huo ndio usajili ambao kwa sasa una trend ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Didier Gomes Da Rosa tayari amemwomba uongozi wa Simba uweze kumleta Walter Bwalya sambamba na Emmanuel Arnold Okwi, naye anahusishwa kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Dondosha maoni yako, usajili wa Walter Bwalya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi unaunga mkono kwa asilimia ngapi?